Leo tunamuangazia Johannes Gutenberg, mvumbuzi aliyefia jela kwa madeni na kuitajirisha dunia. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Katika kitabu cha 100 Inventions and Discoveries ipo habari moja kumuhusu Bwana Johannes Gutenberg. Ni Mjerumani aliyebadilishiwa namna ya kuishi kwa sababu ya madeni. Kujitetea unapodaiwa ni kazi kubwa mno. Hapo zamani kabla kuzaliwa kwake miaka ya 1400, vitabu vingi vilikuwa vikiandikwa kwa mkono. Kitabu kimoja kiligharimu muda mrefu sana kupatikana kwa nakala zingine za kitabu hicho. Ilimpasa mwandishi aandike kwa kurudia mwandiko ule ule na idadi ile ile ya kurasa kama kitabu cha awali. Yote hayo alipaswa kufanya kwa mikono yake mwenyewe. Hapakuwa na mashine bora za kuchapishia vitabu. Sasa kutokana na hali hiyo, watu wengi barani Ulaya walikuwa hawajisomei vitabu kwa kuwa upatikanaji wake ulikuwa ni mdogo sana. Lakini nyakati za sasa utasikia tangazo la kitabu fulani, halafu unaambiwa kuwa utatumiwa popote ulipo. Safi sana isee. Jambo hili hapo zamani lilikuwa halipo kabisa. Kama siyo hivyo, basi ungesubiri mwaka mzima kupata nakala yako uliyoagiza, kwa sababu vitabu vilikuwa havitoshi na waandishi walikuwa wanachoka sana kuandika kwa mkono. Kijana Johannes Gutenberg katika malezi yake alifundishwa kutengeneza vitu vingi sana kwa dhahabu. Baba yake alikuwa ni fundi mkuu wa kutengeneza vifaa vya kanisani kwa kutumia dhahabu, lakini pia alikuwa akifanya biashara ya nguo. Ni zamani sana, yapata miaka 1400 hivi. Gutenberg akiwa kijana mdogo sana aliweza kuichezea dhahabu kadiri alivyopenda. Maisha yake yalikuwa na misukosuko mingi mno, hasa baada ya kufiliwa na baba yake mzazi. Mapigano yalipotokea mjini Mainz kule, yeye na mama yake wakalazimishwa kuuhama mji huo na wakaenda kuishi katika mji mwingine wa Altavilla. Walianza maisha mapya huko na urithi wa fedha ambazo ziliachwa na baba yake, ingawa zilikuwa ni kidogo sana. Inaelezwa kwamba Johannes Gutenberg alikuwa na vipawa vingi mno, lakini alielekeza nguvu katika uundaji wa vifaa kwa kutumia dhahabu. Utaalamu huo alifundishwa na baba yake kabla kufariki. Pamoja na uwepo wa duka la nguo la baba yake, Johannes hakuonesha shauku yoyote katika biashara ya nguo. Alipenda zaidi kucheza na dhahabu. Sasa siku zikasonga mbele, hatimaye wiki zikaja, nayo miezi ikasonga mbele na hatimaye miaka ikaanza kutiririka kama maji ya maporomoko ya Mugabe kule Zimbabwe. Johannes alipenda sana vitabu kwa ajili ya kuongeza maarifa. Alilelewa katika misingi ya kidini sana, na hivyo alipenda sana kupata maarifa mapya. Wakati wake shule hazikutosha, na hivyo haijulikani kama alipata nafasi ya kwenda shuleni au la. Lakini alipenda sana vitabu, ingawa upatikanaji wake ulikuwa ni mdogo sana. Akaamua kufuatilia sababu iliyosababisha vitabu visipatikane. Akabaini kuwa uchapishaji wake ni wa hali ngumu sana. Hivyo kwa utaalamu wake wa kutumia dhahabu, aliunda mashine ya kawaida tu ambayo iliweza kutoa nakala za vitabu bila kurudiwa kuandikwa kwa mkono. Alichonga herufi kwa dhahabu na kuzipanga katika mtindo ambao unatumika sasa na wachapishaji wa magazeti. Askofu wa jimbo la Mainz, Ujerumani, alimpa Johannes kazi ya kuandika Biblia na kutoa nakala nyingi zaidi. Jambo hilo alilifanikisha. Hapo yakazaliwa mapinduzi mapya na makubwa zaidi ya usomaji wa vitabu barani Ulaya. Mahitaji ya vitabu yaliongezeka, bei ya vitabu pia ilishuka, nazo shule zikaongezeka. Ukawa ndiyo mwanzo wa kusaka maarifa mapya kwa manufaa zaidi. Sasa baada ya kazi kukubalika na wengi sana, Johannes kwanza hakuwa na fedha za kutosha kuendelea na mpango wake wa maktaba.
yani printing press. Akajiamini na aliamini katika utekelezaji wa miradi hiyo. Hivyo alimwendea tajiri mmoja na kumkopa fedha nyingi sana. Baada ya kueleza mradi wake wa mashine ya kuchapisha vitabu, tajiri akamkopesha. Siku zikasonga mbele, nazo wiki zikaja kwa kasi sana na kuifanya miezi isogee na kuikaribisha miaka. Johannes alichelewa kurudisha mkopo kwa tajiri huyo, basi akashtakiwa, lakini kwenye kesi akashinda na kuendelea na kazi zake. Kisha akamwendea tajiri mwingine aliyejulikana kwa jina la Johannes Faust, akakopa tena na akaenda kuendelea na kazi yake. Ingawa Gutenberg mwenyewe alijua kuwa hana fedha za kurejesha kwa wakati, lakini hilo halikumnyima nafasi ya kukopa tena. Alikuwa tayari kupoteza mali zake ili mradi tu wazo lake liwe hai zaidi. Tajiri wa pili alipoona Gutenberg biashara yake ya kuchapisha vitabu inakwenda kombo, akaamua kumshitaki kwamba hajarejesha fedha zake. Safari hii Bwana Gutenberg alishindwa kesi na mali zake zote zikakabidhiwa kwa Bwana Fust ili aweze kurejesha fedha zake. Bwana Fust alifurahi sana, akaendeleza mradi yule wa uchapishaji vitabu na kutajirika vibaya sana, huku Gutenberg akiwa jela akitumikia kifungo cha maisha. Yani inahuzunisha sana. Teknolojia ya uchapishaji wa vitabu ikajulikana na wengi barani Ulaya, na hivyo vitabu vikaongezeka, bei ikashuka, wasomaji vitabu wakaongezeka zaidi, kwa kuwa vitabu vilipatikana kwa wakati. Johannes Gutenberg akashuhudia uvumbuzi wake ukiwatajirisha watu wengine kifedha na maarifa, huku yeye akiwa jela. Hakufaidika chochote na uvumbuzi wake, wala hakulaumu popote pale. Huenda alifurahi kimya kimya tu kwamba wazo lake limekuwa endelevu. Sasa teknolojia hii imefika hatua kubwa mno. Vitabu vingi vinachapishwa, magazeti mengi pia huchapishwa kwa mtindo ule ule aliyotumia Gutenberg. Alikula kwa macho faida ya uvumbuzi wake. Alikufa akiwa jela. Alikufa akiwa kabwela mkubwa sana, huku dunia ikifaidi matunda ya uvumbuzi wake. Kwa miaka ya sasa yenye wataalamu wengi wa mambo mengi pia, wapo watu ambao hufurahia kifo cha mtu pale wanaposikia kwamba akaunti yake imetuna vizuri. Utasikia wanasema alikuwa na akili ya maisha huyo. Mwingine alifariki huku akaunti yake ikiwa imesinyaa, utasikia wanasema alikuwa na nini sasa, na kwani imekuwaje mpaka akaunti yake isinyae vile? Doh, ni shida tupu. Bwana Gutenberg anatufundisha kwamba tunapoanzisha jambo tusiogope kuwa chini, maana yeye angekata tamaa mapema, basi leo huenda tungekuwa na vitabu vichache sana, magazeti yangeliandikwa kwa mkono. Alikubali kwenda jela kwa madeni ili mradi tu wazo lake lisifike. Kwa uvumbuzi wake huo, Ulaya yote ikashuhudia kuenea kwa maandiko ya Martin Luther King Jr. kwa kasi ya ajabu sana, kwa kuwa yalichapishwa nakala nyingi mno. Hii ilikuwa ni baada ya kuachana na kuandika kwa mkono, ambapo nakala chache sana zilisambazwa. Watu wengi walihamasishwa kuweka mawazo yao katika maandishi. Hata hivyo, maktaba sasa imekuwa ni muhimu sana duniani, lakini kila kitu huenda kikawa na faida na hasara zake. Kwa mfano, katika maktaba za magazeti, muda mwingine ambayo huandikwa magazetini yanaweza kumgharimu mwandishi mwenyewe. Hata katika vitabu pia vipo vilivyopigwa marufuku. Vyote hivyo vimechapishwa katika maktaba ambayo bila kujua inamuenzi Johannes Gutenberg. Kumbe kila mmoja wetu ana uwezo wa kutoa mchango wake pale anapoweza. Johannes Gutenberg ametoa mchango wake pale alipopaweza. Nimeona pia mwishoni mwa mwaka 2019 nchini Tanzania palikuwepo na tamasha moja ambalo lilifanyika kwa jina la Vitabu Gala. Vitabu vingi vilionekana, vilikuwa vimechapishwa kwa ustadi mkubwa sana. Huenda tungelikuwa tunaandika kwa mkono hadi sasa, tena hali ingelikuwa ni mbaya zaidi. Lakini ni Johannes Gutenberg Alirahisisha upatikanaji wa vitabu kwa idadi kubwa, tena kwa muda mfupi sana. Haishangazi kuona nakala nyingi za vitabu wakati wa tamasha hilo. Hivyo kwa historia hii ya Johannes Gutenberg, mtu anapaswa kufanya kile ambacho anakipenda, tena kupitia kiasi cha uwezo wake. Ingawa Gutenberg ametuachia kitu kizuri sana, lakini hakuufikiria uwezo wake wa kutunisha mifuko kwa fedha. Tajiri ni tajiri tu, hata kama akiishi msituni. Huenda Gutenberg alishindwa kurejesha fedha hizo kutokana na hali ya biashara ya vitabu wakati yule kuwa mgumu, japo hakukata tamaa. Hivyo na wewe kwa kile ambacho unakipenda, inafaa ukidhibiti ili kisikupeleke kwenye matatizo. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.